Ndio.
Mimi kwanza nikupongeze kwa kuweza kutia nia, lakini pia nikupongeze kwa kuonyesha uzalendo.
Asante sana, asante sana.
Okay, siku ya jana tumeona katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Amos Makalla
Ndio.
akiwa anasoma majina ya wagombea katika jimbo la Kigoma mjini,
Sawa sawa.
na tunajua pia ni miongoni mwa watu ambao mlitia nia katika jimbo lile na kuonyesha upendo wa aina yake baada ya kuchukua fomu. Tuambie kauli yako ni ipi kwa ambao wametajwa sasa, akiwemo official Baba Levo?
Asante sana ndugu Brian.
Ndio.
Asante sana ndugu Brian. Mimi naitwa Askofu Josephat Charles Njige, ni askofu mkuu kanisa la The New Hope Church na mkurugenzi mkuu wa shule za Cambridgeshire Academy. Na ni kweli kwamba nilitia nia, na siku ya jana miongoni mwa watia nia walio tia nia katika jimbo la Kigoma mjini, jina langu halikuwemo. Kati ya watu 9 wameibuka wenzetu 6, lakini mimi nikiwa simo. Lakini pamoja na hayo yote, kwanza napenda kukishukuru Chama cha Mapinduzi, lakini pia naipongeza kamati kuu kwa maamuzi mazuri ya upanuzi wa demokrasia. Mwaka huu tumeona majina yameongezeka sana yaliyorudishwa, kutakuwa na uwanda mpana wa wajumbe kupiga kura. Kwa hiyo napenda kuwapongeza wale wote akiwemo Baba Levo kama ulivyosema, wale wote ambao majina yao yamerudi, lakini na sisi ambao tulikuwepo tutaendelea kuwaombea na kuliombea taifa ili hatimaye tuweze kumpata mtu mmoja atakayepeperusha bendera ya kijani katika jimbo la Kigoma mjini.
Okay. Wewe unajisikiaje baada ya kuona jina lako halijatajwa kabisa pale?
Ndio. Najisikia vizuri kwa sababu ni kweli kwamba nilikusudia kujitoa kama zawadi kwa ajili ya wana Kigoma kuwatumikia, nikiamini kwamba ningeweza kuleta chachu ya maendeleo katika jimbo letu, hasa kwa uzoefu wangu na weledi nilionao ningeweza kuleta mchango mkubwa. Lakini ni kuomba na kuomba ni kitu kingine, kupata ni kitu kingine, na maamuzi waliofanywa kwangu nayaona ni fair na ni haki. Sinunguniki, silalamiki. Nimepokea kwa moyo mkunjufu na niko tayari kuendelea kukiunga chama mkono, lakini pia na yule ambaye atakayeibuka kidedea tutasimama pamoja.
Okay. Asante sana Baba Askofu.
Ndio. Asante sana pia.
Labda kwa lolote tunakumalizia, labda kauli yako kwa wenye viti na viongozi wako, kwa sababu pia ndugu Amos Makalla alisema kwamba kama jina lako hujalisikia basi uendelee kuwa na utulivu kwa yoyote. Wewe kauli yako ni ipi?
Mimi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awape maisha marefu na afya njema wakati wanapoendelea kutekeleza majukumu yao ya kitaifa na ya kichama kwa ajili ya maendeleo mapana ya taifa letu na kwa mustakabali mzima wa amani na utulivu wa taifa letu. Nawaombea ili yale yote watakayoamua basi yakaweze kuletea tija taifa letu na jimbo letu la Kigoma.
Okay, asante sana Baba Askofu.